Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Boniface Anton. Karibu tena siku ya leo katika tafakari yetu. Ninaamini kabisa Mungu atakusaidia kuelewa kwa jambo ambalo tutaenda kuzungumzia kwa ufupi sana, kwa ufupi sana. Kadiri tutapopata nafasi tutaendelea kuzungumzia. Kwa siku ya leo ningependa kuongelea kwa habari ya somo letu ambalo lina kichwa na kinasema kwamba usitawaliwe na hisia hasi. Bwana Yesu asifiwe. Usitawaliwe na hisia hasi. Ningependa kabla sijaendelea na somo tuangalie kwamba hisia ni kitu gani. Hisia ni hali ya asili ya kiumbe ambayo ni mwanadamu inayotokana na ufahamu au nafsi kutokana na mazingira aliyopo au mambo anayoyapitia au marafiki alionao. Bwana Yesu asifiwe. Au kwa maana nyingine tena, kutoka katika tafsiri inayopatikana katika kamusi ya Wikipedia inasema hisia ni mihemko ambayo binadamu na wanyama hujisikia moyoni na huathiri mwili pia kupitia ubongo. Kwa hiyo hisia ni ile hali ambayo unaisikia ndani ya moyo wako na inapelekea kuathiri ubongo wako, yani kuathiri mfumo wako wa mawazo. Hiyo nayo ni tafsiri mojawapo ya hisia. Kwa hiyo tunaweza tukaona kwamba hisia zipo za aina nyingi. Hisia ni kuna hisia za furaha, hisia za huzuni, hisia za hasira na kadhalika. Lakini katika hizi hisia zote tunaweza tukazigawa katika makundi mawili, hisia chanya au hisia hasi. Bwana Yesu asifiwe mpendwa. Kwa hiyo ninaamini kabisa hapa umenipata angalau kwa kidogo, angalau kidogo. Kwa hiyo tuna hisia tunaweza tukazigawanya katika hayo makundi mawili, hisia chanya na hisia hasi. Kwa hiyo ndugu mpendwa, sasa tuangalie ili somo letu kwamba usitawaliwe na hisia hasi. Tumeshaona kwamba hisia hasi ndo tunaweza tukaziweka katika hasira, huzuni, yani zile hisia ambazo ni negative kwa Kiingereza tunaweza tukasema negative. Kwa hiyo hisia zile ambazo zinaleta madhara mabaya katika ubongo wako. Kwa hiyo hizi hisia hasi ni kama uoga, chuki na zingine zinazofanana na hizi. Kwa hiyo hizi ni hisia hasi. Kwa hiyo katika somo letu hili la hisia, katika somo letu ambazo linasema usitawale na hisia hasi, tutaenda kuona kwa habari ya hisia moja moja. Hisia moja moja. Leo ninaomba tu nikupe mwongozo wa jinsi gani ili somo letu litavyoenda. Naamini hili somo litakusaidia. Yamkini ni mpendwa unayemwamini Kristo lakini umetawaliwa na hisia hasi. Naamini hili somo litakusaidia sana. Yamkini umetawaliwa na huzuni, yamkini umetawaliwa na hasira, lakini yamkini umetawaliwa na chuki, yamkini umetawaliwa na woga. Naamini hili somo litaenda kukusaidia. Je, ni nini cha kufanya uweze kushinda haya? Je, hasara zake ni zipi ukishindwa kuzitawala? Biblia inasemaje kuhusu haya? Kwa hiyo Mungu akuwezeshe kufuatana nami katika somo hili. Muda mwingine tutaanza na hisia ya hasira ambayo inawatesa wengi, na wengine ni ambao tayari wamempokea Kristo, lakini bado kuna mambo ambayo wanashindwa kuyaacha ikiwemo hasira. Kwa hiyo wakati mwingine tutazungumzia hili. Katika kitabu cha Wakolosai 3 mstari wa 8 anasema, lakini sasa yawekeni mbali nanyi haya yote, hasira na ghadhabu na uovu na matukano na matusi vinywani mwenu. Yawekeni mbali. Biblia yenyewe inasema yawekeni mbali, yani weka mbali zile hisia zote ambazo ni hasi, ziweke mbali. Kama unatawaliwa na hasira, weka mbali hasira. Kama unatawaliwa na huzuni, weka mbali huzuni. Kwa hiyo tutaenda kuangalia namna gani unaweza ukashinda haya. Mungu wa mbinguni akubariki. Unaweza ukasubscribe katika channel yetu ya YouTube B&J Ministry huduma ya faraja, au ukawasiliana nasi katika hizo namba hapo 07191200, 0719120449. Kwa majina naitwa Boniface Anthony. Mungu akubariki. Amen.